Utasikia tena kama ni kuongea pengine magharibi na ishai, utamsikia imamu tu Allahu Akbar, yani maanake Mungu ni mkubwa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, twakushukuru Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote. Arrahmani Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo. Maliki yaumiddin, mwenye kuishikilia na kuisimamia siku ya Kiyama. Maneno mazuri, hakuna vurugu. Lakini nyinyi mkienda kwenye nyumba ya ibada si balaa hilo. Unasikia close your eyes, you're gonna pray now. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Je, Mungu wa viziwi, Mungu wa kama Jaluo, Kikuyu wote, Mungu wa milele, ninatangaza kukombolewa kwao. Ulisema Bwana utawapa. Oh, ninatangaza Bwana ni kushiriki.
Kanisa langu sina dhehebu lolote, maana nikisema mimi ni wa dini fulani, mimi ni mchawi.
Okay. Oh, ukisema wewe ni wa dini fulani, wewe ni mchawi.
Ni mchawi.
Ah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ushakuwa Muislamu.
Ni Yesu mwenyewe akaenda Nazareti,
Hapo alipolelewa.
ndiyo.
Na siku ya Sabato
Na ilipofika siku ya Sabato,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
haya mpe kaka. Desturi ya Yesu
Uko tayari kabisa? Kuna mtu yote amekupa senti? Kuna mtu amekuahidi kazi?
juzi tu, wakati Yesu ako duniani, wakati Yesu yuko, hata Mtume Muhammad bado hajaja.
Duniani
Dini iliyokuwepo wakati huo inaitwaje? Luka 4:16. Si leo umekuja nayo eh? Luka 4:16, ngoja maandiko yaamue. Unajua Wakristo ni watu wazuri, tunawapenda sana wanapenda. Ni Yesu mwenyewe akaenda Nazareti,
Hapo alipolelewa.
ndiyo.
Na siku ya Sabato
Na ilipofika siku ya Sabato,
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
haya mpe kaka. Desturi ya Yesu alikuwa anaingia wapi?
katika sinagogi,
Katika sinagogi. Nini maana desturi?
yaani kitu unachofuatilia
Asante. Kwa hivyo tabia ya Yesu alikuwa anaingia wapi?
katika sinagogi
Unajua maana sinagogi?
ni nyumba ya ibada,
Ni nyumba ya ibada, jina lake hiyo hapo. Hebu mfungulie hapo ajisomee mwenyewe kakaangu. Union Version 1952 Holy Bible inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi,
Ampe asome mwenyewe.
naam. Balaa hapo.
So umesema umekuja naye?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe. Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi,
Kwa hiyo Yesu alipokuwa duniani, yeye alikuwa anaingia wapi?
kwa msikiti.
Ukiona mtu anaenda msikitini, ana dini gani?
Muislamu,
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni
Muislamu,
anataka na wewe uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia saa ngapi?
Kuanzia saa hii.
Uko tayari? Usiogope chochote ndugu yangu, usiogope chochote. Hii ndiyo dini ya Yesu. Alienda msikitini. Yesu hakwenda kanisani, hakuna. Aliyeleta kanisa ni Paulo, Wakorintho wa kwanza 4:17. Paulo ndo ameleta kanisa, si Yesu.
Wakorintho wa kwanza 4:17.
4:17.
Safi kabisa. Hii hapa inasema, kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu,
Paulo anasema kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu,
aliye mwanangu mpendwa,
aliye mwanangu mpendwa sana na ni mwaminifu katika Bwana.
mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu
Paulo anasema atawakumbusha njia zangu huyo Timotheo.
zilizo katika Kristo,
Unaona, anakuwekea kibao pale, zilizo katika Kristo, ili wewe usimgundue Paulo ni the secret devil leader. Anakuwekea kibao zilizo katika Kristo, na haziko, anapinga. Endelea.
kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila saa.
Kanisa. Mpe maiki. Nani ameleta kanisa?
Paulo,
Kwa hiyo ukiingia kanisani wewe unamfuata nani?
Paulo,
Na ukienda msikitini unamfuata nani?
Yesu.
Kati ya nyumba hizi mbili wewe utaingia ipi? Utaingia ipi kati ya hizi nyumba mbili?
Baina ya kanisa na msikiti utafuata ipi? Sababu Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kweli ama si kweli?
Kweli kabisa.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kweli ama si kweli?
Kweli kabisa.
Ikiwa Yesu alienda msikitini, we kanisani unafuata nini? Moja hilo. La pili, 26:9 Ufunuo wa Yohana 22:8-9. Angalia fundisho la pili linalotekelezwa na Waislamu na alilifundisha Yesu, alafu nyinyi mnapinga, hamufanyi.
Inasema, nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ndiyo, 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 safi.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki,
Naam, wewe usifanye hivi, mimi ni mtumishi wako. Safi kabisa. Na wale washikao maneno ya kitabu hicho cha Biblia,
wamsujudie Mungu.
Mungu. Mpe maiki. Yesu anasema ukishika maneno ya Biblia umsujudie nani?
Mungu.
Wewe unasujudu
Hapana.
au sujudu eh?
Hapana.
Unajua maana kusujudu ni nini? Ni kufanyeje? Ehe, kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka igonge wapi?
Chini.
34:8 Kutoka. Wacha twende na maandiko ndio watu wasione sisi tumetunga hapa. Kama kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka igonge chini, ni sisi au ni Biblia na Qur'ani? 34:8 Kutoka.
Inasema hivi, Musa akafanya karaka,
Naam. Ehe. Karaka ndugu yangu ni kurukuu namna hii. Waislamu wanafanya hivyo mara 5 kwa siku msikitini hivi kurukuu. Ehe.
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Ehe. Ehe. Mpe. Kwa hiyo kusujudu kwa mujibu wa Biblia ni kupeleka kichwa mpaka wapi?
Kwa ardhi.
Mpaka chini. Yesu anasema ukishika maneno ya kitabu hicho umsujudie nani?
Mwenyezi Mungu.
Yaani upeleke kichwa mpaka wapi?
Kwa chini.
Mpaka chini. Kati ya Waislamu na Wakristo nani wanapeleka kichwa mpaka chini?
Waislamu.
Na Wakristo je? Waislamu wakifanya hivi wanamfuata nani?
Mwenyezi Mungu na Yesu.
Pamoja na nani? Wakristo mnapokataa kufanya mnamfuata nani?
Sijui.
Umeona eh? Hatari kubwa mlionayo. Fundisho lingine ambalo Yesu alilifundisha Waislamu wanalikubali, nyinyi na Paulo wenu mnapinga. 14:28 Yohana. Angalia mafundisho ya Kiislamu hayo.
14:28.
Yohana Mtakatifu inasemaje?
Kitabu ni cha Yohana.
Fanya maneno baba.
Safi kabisa, barabara hii hapa inasema hivi
Ndiyo 28 Yohana.
14:28 inasema mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia, ehe, naenda zangu
naenda zangu tena naja kwenu.
alafu naja tena kwenu. Huyo ni Yesu. Ehe.
Kama mngalinipenda
Yesu anasema kama mngelinipenda mngefurahi nyote tena sana.
mngalifurahi,
Ehe.
kwa sababu naenda kwa Baba,
Kwa sababu mimi Yesu naenda kwa Baba,
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
kwa sababu Baba ni mkuu kuliko mimi, Mungu ni mkuu kuliko mimi Yesu. Na ndiyo Uislamu huo. Sisi tunaamini Mungu ni mkubwa kuliko Yesu, kuliko Musa, kuliko Muhammadi, kuliko sote, kuliko malaika. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko Yesu, na huo ndio Uislamu. Sisi tunaamini Yesu ni mtumishi tu. Sasa Paulo alivyokuja baada ya Yesu kuondoka, angalia, aliunga mkono kwamba Mungu ni mkubwa kuliko Yesu kama alivyosema Yesu mwenyewe, ama Paulo alipinga akaweka kivyake? Angalia barua akimwandikia Tito, Tito 2:13. Paulo amegeuza, analeta kivyake, anaongea vingine. Anasema nini Paulo?
Inasema hivi tukilitazamia tumaini lenye baraka
Tito 2:13. Paulo anasema tukilitizamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya utukufu wa huyu Kristo Yesu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Huyu Kristo ndiye Mungu mkuu mwenyewe na ndio Mwokozi wetu mwenyewe. Mpe maiki. Ushawahi kusikia watu wanaimba, oh, unastahili kuabudiwa, nastahili wewe, Unastahili kuwa haleluya, nastahili Bwana wa mabwana, ndundulidu ndulidi ndulidi ndundulidi ndulidi ndunduli. Wanasema Yesu anastahili kuabudiwa kwa sababu aliyekuja kuambia Yesu ni Mungu ni nani?
Paulo.
Paulo. Hao ni wafuasi wa Paulo wote. Hata mavazi ukiangalia ni balabala. Mungu anasema katika Kumbukumbu 22:5, mwanamke asivae mavazi yafananayo na mwanamume, na mwanamke ajistiri mwili wote mzima. Haya, njoo katika nyumba ya ibada, angalia balaa huko, akina dada Jeni na kina dada Priska wamevaa miniskirt mpaka juu ya magoti hapa. Unajua maana miniskirt? Ni maneno matatu ya Kiingereza. Miniskirt, mini yani fupi, c angalia, cut palipokatwa. Umenipata vizuri eh? Paka hapa imevaliwa paka hapa. Alafu sasa anaambiwa apande juu ya jukwaa apate kutoa ushuhuda.
Bwana asifiwe. Nimeokoka tarehe 22, somebody say Jesus.
Sasa hiyo akitembea anatia pozi la kwenda, pozi la kurudi namna hii. Sasa we niambie, kuna wengine Mungu amewaumba wana mizigo mikubwa mikubwa, misbantu, akiinama utafikiri ni fuso linamwaga mchanga. Kwa hiyo sasa pale yeye anasimama,
Bwana asifiwe. Nimeokoka tarehe 22, somebody say hallelujah. Nataka niwatolee ushuhuda ambao Roho amenitendea. Bwana asifiwe sana. Wakati nilipokuwa nikielekea Kitengela, nilikuwa kwenye bus seat number 7. Hebu semeni 7. Nilipofika pale Mlolongo nikaona kunguru wa rangi ya blue. Bwana asifiwe sana. Akaniambia, dada Jeni, kuanzia sasa umeokoka. Tangu siku hiyo natembea na Yesu, naamka na Yesu, nalala na Yesu.
mrongo wewe, bwanako analala na nani? Si unadanganya wewe?
Nataka tumwambie Yesu pambio mbili, pigeni makofi. Kwa. Kuna makofi, makofi ya ajabu, kuna makofi ya ajabu. Haleluya, kuna mateke, mateke.
Wewe umevaa paka hapo, ukiweka 19 degree watu wataona nini? Wewe unafanya mchezo wewe? We mzee, we uniambie hapa, na kuna watu hawajaoa na umekunywa chai na tangawizi mheshimiwa, damu inachemka. Wewe utaangalia mitaa ya Kitui, Kawangware, ama utaangalia mitaa ya Kitengela? Utaangalia wapi? Rafiki yangu, silimu, hakuna dini kule. Wacha tukwambie tu loko, hakuna muongozo lolote pale, ni danganya toto, siku ziende, sikufichi. Sasa nikuulize kitu rafiki yangu, huwa mnahubiriwa na wanawake kule katika nyumba ya ibada eh? Mapasta wanawake wako na wanahubiri,
Wako. Wanahubiri.
wanadai wamepewa kibali na Mungu. Mungu mwenyewe kitabu chake ni Biblia. Sikiliza anasemaje, Wakorinto wa kwanza 14:34. Angalia Mungu anasema wanawake wasifanyeje na hao wanafanya nini, alafu wanadai wamepewa kibali na Mungu. Unashangaa hata huyo Mungu ni Mungu yupi anayekataza wanawake asihubiri kwenye Biblia, alafu Mungu huyo ampe kibali mwanamke ahubiri? Inaonekana huyo Mungu hata amechanganyikiwa. We unafikiri mwanamke angekuwa imamu msikitini ingekuwaje? We sisi hatuwezi ongozwa na mwanamke. We 14:34 inasemaje kijana?
Inasema hivi, wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Naam, wanawake ni neno la Mungu hilo, sio langu. Ehe,
maana hawana ruhusa ya kunena,
mwanamke haruhusiwi kuongea. Ehe, wao kazi yao ni kunyamaza na kutii peke yake.
bali watii
Ehe,
kama vile inenavyo Torati nayo.
ehe.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Nao wanawake wakitaka kujifunza neno lolote,
na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao,
sio wamwendee pasta, ni waende akaulize bwana wake nyumbani. Endelea.
maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Maana ni aibu. Na leo je, haya mpe maiki. Wanadai wamepewa kibali cha kuhubiri neno na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Na Mungu ndiye anayesema kwenye kitabu cha Biblia ambacho wao ndo wanadai kinawaongoza. Mungu anasema wanawake wasifanye nini?
Usubiri.
Na wao wanahubiri, alafu wanadai wamepewa kibali na Mungu. Sasa ni Mungu yupi aliyewapa kibali wahubiri, na ni Mungu yupi aliyesema kwa Biblia wanawake wasihubiri? Ina maana hao wana Mungu wao mwingine, sio huyu wa Biblia. Kaka, twende msikitini, silimu tu. Kusilimu ni maneno mawili tu, Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah wa Isa Rasulullah wa Musa Rasulullah. Bas, maneno mawili tu. Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wake, Yesu ni mtume wake, Daudi. Huo ndio Uislamu. Maneno mawili tu, kuliko uendelee kule utadanganywa. Wewe unakaa kwenye nyumba ya ibada, kwenye bench, wanawake na wanaume mnachanganyika. Hata jela hakuna jela za wanaume na wanawake, wanawake peke yao na wanaume peke yao. Hebu weke pamoja uone cha mtema kuni. Weka wanawake na wanaume, we changanya tu uone kama negative na positive zikishikana, kama shoti haitokei hapo. We rafiki yangu umekaa pale paja kwa paja na dada Jeni, mnapata moto moto, unadai unasikiliza Injili. Hapa ni Roho Mtakatifu atashuka ama ni Roho Mtaka vingine ndiye atakayeshuka hapa? Kakangu silimu, rafiki yangu, we Muislamu, twende msikitini. Hii ndio dini ya haki. Waislamu wakienda msikitini, hata katika kuabudu kwao usikii fujo na kelele.
Ni kweli.
Utasikia tena kama ni kuongea pengine magharibi na ishai, utamsikia imamu tu Allahu akbar, yani maanake Mungu ni mkubwa. Alhamdulillahi rabbil alamin, twakushukuru Mwenyezi Mungu mola wa viumbe vyote. Arrahmani rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo. Maliki yaumiddin, mwenye kuishikilia na kuisimamia siku ya Kiyama. Maneno mazuri, hakuna vurugu. Lakini nyinyi mkienda kwenye nyumba ya ibada si balaa hilo. Unasikia close your eyes, you're gonna pray now. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Ndiye Mungu wa viziwi, Mungu wa kama Jaluo Kikuyu wote, Mungu wa milele. Ninatangaza kukombolewa kwao. Ulisema Bwana utawapa. Oh, ninatangaza Bwana, wakati umefika, wafungulie watu wako Bwana. Nina sasa unamlazimisha, mlielewana akupe. Mlielewana akupe? Hebu wewe nenda mbele ya chifu tu hapa Mlolongo, umwambie wewe chifu, siku ile gavana alipokuwa hapa uliahidi kibarua utatoa, atakufukuza my friend. Haya, wewe niambie, Mungu muendee hivyo, unafikiri atakuelewa? Mungu uendewa hivyo, unaongea kambe, unaongea na mjombako kama unalazimisha. Ikiwa tajiri tu ukitaka kumwomba hela huwezi muendea hivi. Ati wewe bosi, wewe uko na kampuni, muda umefika, mbona tuna njaa? Atakuangalia kwambia, askari kamata huyu, weka huko nje, weka huko nje, naleta vurugu hapa. Sasa wewe unamwabudu Mungu vipi hivyo? Mungu uendewa hivyo, kambe unafanya rafu red card uwanjani. Kaka, twende msikitini tukasali. Haki ya Mungu nakwambia, silimu rafiki yangu, hii ndiyo dini ya haki, dini an la ilaha illa Allahu ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Allah ilaha illallahu ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote duniani.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote duniani.
Na nashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Waisraeli.
Na nashuhudia ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Waisraeli.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Takbir! Wewe unafikiri Mungu akiwa na mtoto itabidi yangu nalipa nini? Silipi hata shilingi hapa. Wewe kondakta mwenyewe na basi yako na injini yako, nyote nyinyi ni mali ya babu yangu, silipi chochote. Kaka, umesema ulikuwa unaitwa nani?
Erasto.
Erasto. Unajua haya majina kwa kweli huwa hayana maana. Erasto maana yake ni nini? Haya, pengine inaweza kuwa hata Erasto maana yake ni kutu, ni mawe. Haya, inaweza kuwa kutu ama mawe. Unajua majina ya Kiislamu yako na maana. Ukisikia mtu anaitwa Hassan, maana yake mtu mwema. Rashid maana yake kiongozi.
Salim maanake amani, peace. Lakini huku utasikia majina mengine kama vile Dorcas. Ushawahi kusikia mtu anaitwa Dorcas? Dorcas unajua maana yake?
Hapana.
Tukisema sisi watasema tunaongezea chumvi. Matendo 9:36, angalia utatoroka hasa. We mwenyewe utakimbia. Maana tukisema sisi nitasema unaona wale wanaongezea, wale wanatukana. Sasa ni maandiko. Dorcas maana yake ni nini? Francis ni kaburi, Anthony ni komba mwiko. Sasa sikiliza, Dorcas ni nini? Matendo 9:36. Hayo maandiko ya Mungu hayafai kupingwa. Ehe.
9:36 inasema na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabitha.
Matendo ya Mitume. Alikuweko Yafa, jina lake ni Tabitha.
Tafsiri ya jina lake
Tafsiri
Uko tayari kabisa? Kuna mtu yote amekupa senti?
Hamna.
Kuna mtu amekuahidi kazi?
Hamna.
Au kuna mwanamke, unajua wasichana wetu hawapendi, anakuambia lazima uwe Muislamu. Au kuna binti amekwambia lazima usilimu.
Hamna.
Umekubali kwa nia yako? Waislamu takbir! Karibu katika Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, na kutamka kwa ulimi.
Nimekiri kwa moyo na kutawaza kwa ulimi na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja. Nakiri kwa moyo na kusema kwa ndimi yangu, hakika Muhammad ni mtume nabii wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ndimi yangu, hakika Muhammad ni mtume nabii wa Mwenyezi Mungu.
Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu sio Mungu wala sio mtoto, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ushakuwa Muislamu. Muislamu takbir! Ushakuwa Muislamu. Sasa wewe na yule kaka mwingine wapi? Yusuf. Nyote hapa mmekuwa Waislamu. Zawadi Mungu anawapa ni 9:27 Qur'ani. Wa in yantahu yughfar lahum ma qad salaf.
Huyu mzee namwambia akitoka huyu ni wewe, anasema mimi.
Tuna anakuja hapo.
Anasema mimi, hebu niangalie vizuri.
Uislamu hatulazimishi. Uislamu kwa khiari yao, mtu anasilimu kwa khiari yake kakaangu, kwa khiari yake. Hii ni dhahabu. Wewe umewahi kuona mtu analazimishiwa kuchukua dhahabu? Unachukua dhahabu kwa kupenda kwako ili usalimike.
9
9:27 Qur'ani hii kaka yetu na huyu wote.
Suratu Tauba.
Sura Tauba, sura kubwa sana hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe
Kisha baada ya haya Mwenyezi Mungu atawasamehe
awatakao katika wale makafiri, maadamu watasilimu watubie.
maadamu mmesilimu na mtaswali, Mwenyezi Mungu anawasamehe nyote. Sasa ni watoto wadogo hapa.
Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Nyote hapa mnakuwa ni watoto wadogo kwanza. Sasa kesho kitabu yenu au kurasa yenu inaanza kuandikwa kesho. Mimi Yahya hapa nimejaa na madhambi yangu, mzigo. Mwenyezi Mungu atusamehe. Lakini nyinyi hapa Mungu ashawasamehe, mnaanza ukurasa mpya. Mpe kaka chague jina.
Achague jina zuri.
Kaka, katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Hauwezi kuitwa Dickson, huwezi kuitwa Connector, huwezi kuitwa yani majina ya kiajabu ajabu, hauwezi kuitwa hayo majina. Utaitwa majina ya manabii, majina ya watu wema, na jina yote ambayo kwamba utajiita iko na tafsiri. Chagua katika majina. Kuna Muhammad, Ibrahim, Musa, Zakaria, Yahya, Daud, kuna Abdurrahman ahabbu al-asma'i ila Allah, kuna Abdul Aziz, Abdul Ghani, kuna Hassan, Hussein. Ungependa jina gani nzuri kabisa?
Ibrahim Tosha.
Ibrahim takbir! Allah anasema watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Huyo alikuwa rafiki wa Mungu, na Mungu akujalie na wewe pia uwe karibu kabisa na Mwenyezi Mungu. Kuja nisalimie.
Yaani huyu Ibrahim jina kubwa, aliyejenga msikiti wa Maka.
Jina kubwa tena, sio Abraham, Ibrahimu.
Ibrahim.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ushakuwa Muislamu. Tutafsiri kwa Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi, hapana mola Apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi, hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa moyo na kusema kwa ulimi, hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu sio Mungu wala sio mwana wa Mungu,
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu.
bali ni mtume wa Mungu. Ushakuwa Muislamu, sawa? Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Ungependa jina gani kaka yangu? Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri.
Yusuf.
Yusuf, takbir! Waislamu sijasikia. Kunja ngumi Muislamu. Toa mara ya kwanza, mara ya pili, takbir! Yusuf, Allahu Akbar.
Fundishana tu. Mr. Mwangangi,
Sema.
wewe ni mshiriki wa kanisa gani? Unaingia kanisa gani kushiriki?
Kanisa langu sina dhehebu lolote, maana nikisema mimi ni wa dini fulani, mimi ni mchawi.
Okay. Oh, ukisema wewe ni wa dini fulani, wewe ni mchawi.
Yaani ni mchawi.
Ah.
Maana ama ni nyamazi useme. Tuendelee.
Nakusikiza.
Dini langu ambao ninaye ama niliagizwa ama nimeagiziwa na Roho wa Mungu, Marko 16:15.
Msome 16:15 Marko.
Hiyo ndio dini langu.
Haya, ngoja tuone hiyo dini yako 16:15 Marko ulioagiziwa na Roho wa Mungu. Ngoja tuone 16:15.
16:15 kitabu cha Marko, ndio nishatua hapo.
Enendeni ulimwenguni kote kaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini. Haya, aianze kuisoma
Inasema hivi, alafu namuona Lazaro kwa mbali. Ehe, inasema Ninawi 16:15 inasema hivi, enendeni ulimwenguni wote mkaihubiri Injili.
16:15. Ni Ni kitabu cha nani unasoma?
Kitabu cha Marko
Marko. Enendeni.
16:15 sema hivi, akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndi kweli
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
sana.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Kwa hiyo aliye original muumini lazima kuna ishara zinaandamana na yeye. Ya kwanza tuisikie, endelea.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo,
Subiri, mpe maiki. Aliyeamini kama wewe na akabatizwa kwa jina la Yesu huwa anatoa nini?
Pepo.
Pepo. Bila shaka wewe si unatoa pepo? Tumia maiki.
Ndio.
Kama unatoa pepo basi wewe umeamini.
Amina.
Haya, mpe aendelee. Ishara ya pili ni ipi?
watasema kwa lugha mpya.
Mpe aliyeamini. Ishara ya pili inayoandamana naye atasema kwa lugha mpya, si ndio?
Kwa lugha
Si ya Kiingereza, si Kijerumani, hizo zote za duniani zimezoeleka, lakini kuna tangazwa kutumika lugha mpya. Unaijua lugha hiyo?
hiyo ni ya roho, malaika hiyo.
Huwa una
Mwalimu, natamani kusikia ujue.
ngoja, tunakuja tu. Ya tatu, ishara ya tatu ni ipi?
Inasema hivi, watashika nyoka.
Mpe ishara ya tatu. Aliyeamini lazima atashika nini?
Nyoka
Kwa hivyo wewe huwa unashika nini?
ya kwanza, kama wewe unajua ukiwa hujaokoka,
Wewe, mimi sijaokoka, siwezi shika. Wewe ndio
nasema kama hujaokoka natoa nyoka ndani yako.
mimi sijaokoka, siwezi shika. Wewe umeokoka, maandiko yanasema ishara ya tatu mtashika nini?
Nyoka.
Kwa hivyo wewe huwa unashika nini?
Siwezi
Ampe aendelee, mpe aendelee. Ndio tutajua uokovu wako ni 100 ama ni magumashi.
Subutu, ujifanye Jackie Chan.
Endelea. Sema sema atashika nyoka. Ngoja naleta bonge la nyoka sasa hivi niliweke. Na mchungaji usichane mbio. Mpe mic, mpe.
alete hiyo nyoka.
Utashika, si ndio? Haya, mpe, endelea tu. Utaeleweka.
Nasema hivi, Watashika nyoka.
Ya kwa watashika nyoka, hiyo ni ya tatu.
Inasema ya nne, inasema hivi, hata wakinywa kitu cha kufisha
Hata wakinywa kitu cha kufisha, yani kufisha manake ni kufa, mfano kama sumu.
hakitawadhuru kabisa.
Mpe ishara ya nne, hata ukipewa sumu ukinywa huwezi kufanya nini?
Haitanidhuru.
Haya, subiri, lete nenda dukani, lete sumu ya panya.
Ngoja kwanza, ngoja, usinijaribu na nini, usinijaribu na nini.
Ngoja kwanza. Sasa subiri, sio mimi nakujaribu.
Sikiza,
Mimi sikujaribu wewe. Mimi nafuata maandiko ya Yesu, amesema aliyeamini akipewa sumu hawezi kufa. Sasa unaniambia nakujaribu. Mimi nakujaribu nini? Na mimi nafuata maandiko. Hebu nani we lete sumu pale ya panya. Wewe ngoja, we nyamaza, lete sumu hapa.
Waleta sumu.
Na ukishindwa kuila utajua wewe hujaokoka chochote, unadanganya. Lete sumu, maji yako pale, weka kwenye maji, mchungaji anakunwa.
Sikiza nani, nakuelewa kabisa, lakini ukiniwekea isipojua haitanidhuru mimi.
Maandiko hajasema usipojua we.
Hii ni kunijaribu.
We rudia.
Hata shetani mwenyewe alijaribu.
Hakuna, wewe inaonekana muongo wewe. Maandiko hajasema usipojua ndo haitakudhuru, ukijua inakudhuru, usiongeze. Imesema walioamini hata wakinywa kitu cha kufisha. Hakusema wakinywa kwa kutojua ama kwa kujua. Akinywa kitu cha kufisha, amejua hajajua, hakiwezi kumdhuru. Ngoja pasta sumu iletwe, acha kuhanyahanya.
Sikiza kabla, sikiza, siwezi anyanya. Mimi nimeokoka na siogopi mimi.
Basi hapo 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 hapo.
Sikiza.
Sasa subiri hapo hapo, sumu inaletwa.
Mimi, sikiza nani, my friend.
Anangoje.
Mimi nimeokoka kabisa.
Uwezi kufa na uwezi kufa.
Na usinidhulumu na hata sikiza kwanza.
Na uwezi kufa. Lete sumu hiyo.
Sikiza, usinijaribu wewe.
Mimi sikujaribu wewe.
Na kuambia ukiniwekea bila kujua nakunywa.
Kujua unaleta wewe.
Lakini ukiniwekea nikijua hii ni sumu, kunijaribu hiyo.
Kujua unaleta wewe. Kujua unaleta wewe.
Nani? Hebu niulize kwa
Ngoja iletwe sumu iwekwe. Ngoja
Habibi, kabla inaletwa hiyo sumu inaletwa hapa, lazima kieleweke, lazima ukunywe.
Sasa unajua we kiongozi, we unataka kumbe we hujaokoka, we ni mjanja. Kilichoko ni hivi, anaomba tuongee kwa zamu.
Kiza, nyamaza kidogo.
Haya.
Kitu ya kwanza siwezi nikakunywa hiyo sumu nikijua. Swala. Ngoja kidogo.
Takbir.
Ngoja, sasa utakibiri nini wewe? Ngoja wewe.
Unajua maana